Karibu Movie Recap Swahili, na ninakwenda kukuletea bonge la filamu leo. Na hii movie inakwenda kwa jina la It's a Girl Boy Thing. Najua utaifurahia bila kupoteza wakati, twenzetu. Movie inaanza na Woody pamoja na Nelly. Hawa walikuwa ni majirani, yani nyumba zao zinapakana, lakini pia walikuwa ni marafiki wakati wako wadogo na wanasoma shule moja hadi sasa yani. Siku moja bwana, Woody akawa anapiga mziki yani makelele kibao yani. Unajua nyumba zao sisi zimekaribiana. Sasa Nelly na dirisha la Woody yalikuwa yako karibu. Sasa binti ile kelele ikaanza kumkera yani. Akakereka sana, akafungua dirisha na kuanza kumzingua Woody. Sasa wakati anamzingua mshikaji, jamaa akawa hasikii na hataki kabisa kuzima mziki. Basi muda huo Nelly akafunga dirisha lake kwa hasira, na ile amefunga tu dirisha babu, akawa amebana nguo yake na kujikuta anajivua nguo zote, yani anakuwa mtupu yani, na mshikaji anaona yani kila kitu kifuani kote na sehemu zingine yani. Jamaa na bahati huyu mpuzi. Nao wawili walikuwa na tabia mbili tofauti kabisa yani. Kila mmoja alikuwa na tabia yake. Woody yeye alikuwa ni popular sana shuleni, alikuwa mtu maarufu na alikuwa anacheza American football ile ambayo iko kama rugby. Lakini yeye Nelly alikuwa ni mwanafunzi wa pekee sana, alikuwa anapenda literature na alikuwa sio mtu wa kukaakaa na watu yani, kwamba hana marafiki wengi, yani sio yule mtu wa kujichanganya yani tuseme. So walikuwa ni watu wawili tofauti kabisa. Kati mwenzake yeye anapenda umaarufu na vitu kama hivyo. Siku inayofuata Woody akaenda kumpick up rafiki yake, akampitia rafiki yake kwenda shuleni, na huyu jamaa alikuwa anaitwa Harry, jina lake la utani alikuwa anaitwa Hose. Na Nelly yeye alikuwa anatembea kwa sababu alimiss school bus. School bus ilikuwa imempita kwa ajili ya uchelewaji tu mdogo, yani alichelewa kidogo tu, school bus ikamwacha bwana. Lakini muda huo wakati anatembea sasa, Woody na rafiki yake wakawa wanapita pale, babu akakanyaga maji kwa makusudi na kukanyaga maji na kumwagia huyu binti, basi tu yani wafurahie wao, unajua tena vijana wa kiume hawa. Na Nelly aliloa vibaya mno, ni aliloa, nywele zikawa zimeharibika vibaya vibaya. Na alipofika shuleni watu wakawa wanamcheka, kila mwanafunzi anayemuona anamshangaa kwanza, kwa sababu muonekano wake alipofika shuleni ulikuwa ni wa ajabu sana. Na muda huo sasa demu wake Woody alikuwa anaitwa Brianna akamcheka sana Nelly kwa sababu aliwakuta kwenye korido za shule wakiwa wamekumbatiana kumbatiana wapuzi. Lakini Woody akajifanya kama anamuomba msamaha ni kwa kejeli fulani hivi. Nelly akampotezea na kugeuka na kuanza kuondoka bwana. Sasa wakiwa darasani, Woody akafanya upuuzi bwana. Akati anasoma kwenye kompyuta nini, akaandika website za ajabu bwana na za mambo yenu yale vijana. Na kwenye ile website makelele ya ajabu yakaanza kusikika bwana, kitu kilichomfanya Nelly aone aibu mbaya. Siku inayofuata wakawa wameenda kwenye trip ya shule, wakawa wameenda kwenye museum, kwenye makumbusho ya taifa. Sasa Woody pamoja na Nelly wakawa wamechaguliwa na mwalimu wao kwamba watafanya kazi pamoja. Waligawa makundi makundi ya watu wawili wawili, na Woody na Nelly inabidi wafanye kazi pamoja, assignment yao sasa ya hapo shuleni bwana. Na kwa sababu ya hilo hawa wawili wakajikuta wako wanabishana mbele ya sanamu fulani hivi ambalo lilikuwepo ndani ya ile museum. Wakabishana sana, na lile sanamu lilikuwa ni sanamu la zamani sana la mababu na mababu huko nyuma yani. Sasa lilikuwa lina nguvu fulani hivi na likaanza kutoa nguvu na kuwaloga hawa wapuuzi hawa. Basi walipofika nyumbani kwao usiku wamelala nini, ile nguvu iliyowaingia kutoka kwenye ile sanamu bwana ikaanza kufanya kazi. Ikaanza kufanya kazi wakiwa wamelala bwana. Baadaye wanaamka asubuhi, kila mmoja alishangaa kuona yupo kwenye mwili wa mwenzie. Yaani Nelly akachukua mwili wa Woody na Woody akachukua mwili wa Nelly. Hii patamu hapo. Na walikuwa confused sana kwa maisha ya mwenzake, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaishi maisha tofauti na ambavyo mwenzake alikuwa anaishi. Walivyofika shuleni wakakutana, bwana wewe, wakaanza kumaindiana pale. Oe, umenifanya nini? Umeniloga wewe mchawi. Na huyu naye anasema hivyo hivyo yani. Basi wakaamua kupretend, kila mmoja apretend kuishi maisha ya mwenzie. Yaani kilichobadilika ni miili tu, lakini nafsi zao za ndani kila mmoja alikuwa na nafsi yake.
Hapo ndo patamu, kwa sababu wewe unajijua kabisa mimi ni mwanamke lakini naishi kwenye mwili wa nani? Wa mwanaume. Sasa kila mmoja alivyojaribu kuishi maisha ya mwenzie ilikuwa ni ngumu sana. Baadaye wakatafutana tena na kuanza kubishana upya kwamba oya, hiki na hiki na kile na kile na kile, wakawa hawaelewani tena bwana. Kwa mfano Woody ambaye sasa hivi ana mwili wa Nelly akawa amechangamka sana, yani kwamba hadi kila mtu akawa anashangaa kwamba Nelly amekuwaje sasa hivi. Mfano akaenda kumkumbatia mwalimu akati mwalimu anafundisha, na hilo jambo likawa linamkera sana nani? Nelly mwenyewe ambaye yuko kwenye mwili wa nani? Wa Woody. Lakini baadaye Nelly naye akaamua kumharibia Woody wakiwa kwenye cafeteria ambapo yuko na wanafunzi wote, kwa kujifanya anamuogopa mwanamke wake na kuangusha chakula bwana. Ikawa ngoma draw hapo. Kwa maana hiyo pia alitakiwa kwenda kujoin nini? Mazoezi ya American football ambako wenzake walikuwa wanafanya mazoezi, na maana yake Woody amekuwa akicheza mpira na yeye huo wa American football, lakini alikuwa hawezi chochote kwa sababu yeye hajawahi na hajui hata American football inachezwaje. Kwa sababu pia Woody alikuwa ndiye kiongozi wa hiyo timu ya mpira, na binti alikuwa hajui chochote cha kufanya. Yaani hata kwenye kucheza akawa anacheza tofauti kiasi kwamba hadi wenzake wakaanza kumshangaa. Hadi kocha akaanza kumshangaa, wewe umekuwaje? Mbona unafanya mambo ya ajabu hivyo? Siku inayofuata bado miili yao ilikuwa haijarudi kwenye miili yao ya kawaida. Na Woody akashangaa kumuona Nelly akiwa amevaa nguo fulani hivi kama anaenda ofisini yani, ambacho sio style yake yeye. Style yake ilikuwa ni majins nini, mastaili fulani hivi amazing. Sasa akuta mshikaji amevaa kiloko kishenzi yani, akasema wewe vipi mwanangu? Wewe umetoka Kolomije nini leo? Unavaaje hivi rafiki yangu? Na kwa sababu hiyo pia Woody akawa amemind sana Nelly kwamba angalia jana ulivyokosea kwenye mazoezi, mpaka kila mtu anakusema vibaya huko, ananisema mimi vibaya huko. Kwa nini ulienda kukosea? Bora hata usingeenda ungejifanya unaumwa au vipi? Sasa siku inayofuata Woody naye akaamua kumrudishia Nelly. Akawa amekuja shuleni na yeye ametinga nguo yani kama anaenda kujiuza hivi, kama changudoa kudadadeki, kisketi kifupi yani amejipodoa ovyo ovyo nini, kiasi kwamba kila mwanafunzi akawa anamshangaa kwa sababu hiyo sio tabia ya Nelly. Na Woody aliamua kumkomesha na yeye. Na baadaye alivyoenda cafeteria akawa anakula ovyo ovyo, yani anakula kama jitu la ajabu yani. Kila mwanafunzi pale cafeteria akawa anamshangaa. Sasa baada ya jioni ile tunaona Nelly kwa ajili ya kumzingua Woody na yeye akaenda kukutana na demu wake yule anaitwa Brianna, akaachana naye na kumwambia kuanzia leo mimi na wewe sitaki tena, tumeachana, ili tu amzingue mshikaji. Lakini zaidi ya yote mashindano ya kuaibishana yakaendelea. Woody siku ile akaamua kuondoka na jamaa mmoja hivi ambaye ni muuni pale shuleni. Yani ni muuni kweli huyo jamaa, wale mabaika yani anakuja na mapikipiki ya ajabu na nini. Akaamua kusema naye ili jamaa akapopoe, akale mzigo. Na kwa mbali Nelly akawa anaona kila kitu. Na Nelly akajua kabisa oya, huyu jamaa anaenda kuniharibia. Anaenda kuniharibia kwa sababu Nelly alikuwa na bikra yake tayari. Hajaitumia. Sasa akajua kabisa jamaa anakwenda kuiharibu huyu mpuzi huyu. Ilimuuma kinoma siku ile. Na Woody alivyoenda na yule mshikaji, alikuwa ni mshikaji wa hovyo, hamna mwanamke ambaye angependa kwenda naye. Akajisikia vibaya, akasema kusema kweli nitakuwa nimemharibia huyu mshikaji. Kitendo nitakachokifanya hakitokuwa kizuri hata kidogo. Basi akaamua kuondoka na kukimbia pale na kumwacha mshikaji nyumbani kwake mwenyewe. Siku inayofuata story shuleni ilikuwa ni kwamba Nikki amepasua yai bwana. Nelly kapasuliwa vibaya mno kwa Nikki. Yaani stori zilijaa, unajua tena umbea wa shuleni na wenyewe. Wanafunzi wanapiga umbea wa maana. Na Nelly aliposikia hivyo akamfuata Wood na kuanza kulia yani. Anakwambia kwa nini unautumia mwili wangu vibaya? Mimi sijai kufanya hayo mambo. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Lakini Wood akamwambia sikiliza wewe, usilielie hapo kama mtoto wa kike. Kaza huo mwili wangu mimi unatakiwa ukaze huo. Mimi sijaharibu bikra yako, nimeitunza. Nilifikiria nikakuonea huruma nikaamua kuondoka. Au wengine unaowasikia wanaongea hivyo ni umbea tu, hamna cha ukweli kilichopo kati yao. Lakini Nelly hakumuelewa, hakumwamini, akaendelea kukaa kimya na kuhuzunika tu. Basi Woody akaamua kwenda kumconfront Nikki ambaye pia naye amekuwa akiwaambia watu kwamba jana alimaliza kila kitu. Alivyoenda pale kugombana naye Nelly, yani Wood ambaye yuko kwenye mwili wa Nelly alikuwa hawezi kupigana na jamaa kwa sababu nguvu zake zote ziko kwa nani? Kwa Nelly. Sasa Nelly akaja na kumpunch jamaa akaanguka chini bwana, na kumwambia haya, ongea ukweli, ongea ukweli wote, mjinga wewe. Lakini baadaye tunaona wawili hao wakawa wamekutana na kila mmoja na wasiwasi wake. Woody ana wasiwasi kwamba muda si mrefu kutoka kuna mashindano mechi kubwa sana ya American football na timu yake, na sasa wameswap miili yao, wanafanyaje ili warudi kwenye miili yao ya kawaida? Lakini muda huo wakarealize, wakakumbuka kwamba kabla miili yao haijabadilishwa walikuwa kule museum mbele ya sanamu lile, wakawa wanabishana pale, na ndio wakaamua kukimbia na kwenda kule museum, kwenda kwenye lile sanamu ili waweze kupata majibu na kuliomba liwasaidie kurudi kwenye miili yao ya kawaida. Lakini kwa bahati mbaya walipofika pale haikuwasaidia. Dude lile sanamu halikuwarudishia miili yao kama kawaida. Na hapo sasa wakaamua kukaa chini na kuongea vitu vya muhimu ili waweze kusaidiana, kila mmoja amsaidie mwenzie. Nelly alikuwa na kitu cha muhimu sana siku inayofuata, na Woody naye alikuwa na kitu cha muhimu sana siku inayofuata. Na Nelly alitakiwa kusoma sana na kujifunza namna ya kucheza American football huku akisaidiwa na nani? Na Wood, kwa sababu kesho jamaa alikuwa na mechi. Sasa itakuwaje? Inabidi binti ajifunze ili aje acheze ile mechi. Lakini Wood naye ilibidi asome na kujifunza poetry kwa sababu binti alikuwa na interview ya poetry kesho yake ya literature. Siku ile jioni tunamwona Nelly akiwa ameenda kwenye party na washikaji zake na Wood, yani kwenda kupiga vyombo akiwa na Harry yule jamaa yake mweusi yule. Lakini Wood yeye alikuwa amestaki huko kwa marafiki zake na Nelly. Au mademu hata hawaelewi yani, wanapakapaka makeup ambazo hazina maana yani, na kusikia umbea wowote kutoka kwa hao mademu yani, na wakawa wanapakana pakana rangi na kufanya wax. Unajua waxing ile wanakubandika madude yao afu wanayavuta noma sana. Manake Nelly alikuwa amezoea, sasa yeye mshikaji hajawahi kuzoea maumivu yake hapo si mchezo yani. Baadaye tunamwona Woody anaenda kumcheck Nelly, ambaye Nelly alikuwa amelewa sana usiku uliopita na alikuwa na hangover asubuhi ya leo. Waka spend time together sana siku ile. Wakafurahia sana ile siku kwa sababu waliongea sana, unajua majirani, lakini urafiki wao ulishaisha walivyokuwa wakubwa. Na wakaanza kujuana na kuelewana, unajua kiasi kwamba kama ka love fulani hivi kakaanza kuwaingia ndani yao. Sasa siku ya kesho ndio kuna matukio yote mawili yanatokea. Tukio la Nelly pamoja na la Wood. Wakakubaliana baada ya hayo matukio, kesho yake wataenda kwenye party pamoja wakasherehekee. Sasa asubuhi ilipofika tunamuona Wood kwenye mwili wa Nelly sasa akiwa anaenda kwenye interview ya Nelly. Mwanzoni kusema kweli aliharibu sana mpaka yule ambaye alikuwa anamfanyia interview akawa amekasirika na kumfukuza bwana. Lakini baadaye akati anataka kuondoka akaanza kuzungumzia mambo ya poetry, yani mashairi pamoja na rap. Vina uwiano gani na vitu kama hivyo, kiasi kwamba akamuimpress yule nani alikuwa anamfanyia interview. Na baadaye akatoka na kwenda kwenye mechi ya football. Akawa amemuona Nelly anafanya vizuri sana akiwa kwenye mwili wake sasa. Hadi jamaa mmoja hivi ambaye anataka kumpa nani scholarship, akawa amefika pale na kumwambia mimi nataka nikupe scholarship kwa ajili ya chuo kwa sababu uwezo wako ni mkubwa sana. Na baada ya mechi wakashukuriana pale, kila mmoja akamshukuru mwenzie nini kwa sababu ya yale mafanikio ya ile siku, najua tena. Baadaye akati wanaendelea kuongea pale, wakaongea mambo mazuri sana kwa kila mmoja. Yani Nelly akamwongelea mambo mazuri Woody, na Woody akamwongelea mambo mazuri mengi sana Nelly. Hadi pale makumbusho pale lile sanamu likaamua kuziachilia zile nguvu zake lilizowaingizia wawili na kuzirudisha kwake. Na sini ile ikanamalizika kwamba jamaa nani Woody akawa amerudi kwa demu wake na kwenda kumchum pale. Lakini pia Nelly alikuwa amekaa pembeni anaangalia na ilimuuma sana kwamba jamaa hajui kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati yetu. Miili yao isharudi sasa hapo, usije ukachanganya. Miili yao imerudi kwa kila mmoja. Siku mbili kadhaa tunaona Woody anaenda nyumbani kwa kina Nelly na kwenda kumwambia Nelly, vipi tunaendaje kwenye ile sherehe? Tulikubaliana kwamba tutaenda kwenye ile party au vipi? Lakini akazuiwa na mama yake Nelly. Na mama yake Nelly alikuwa anadharau sana ubi mkubwa. Alikuwa anasema kwamba familia ya kina Wood haina elimu. Sasa mtu ambaye hana elimu hawezi kuwa na mwanae. Lakini baadaye tunaona Nelly naye anapokea barua kutoka kwenye kile chuo ambacho alikuwa ameenda kufanya interview, ambayo hiyo interview haikufanywa na yeye, ilifanywa na nani? Na Woody. So Woody alifanya vizuri kwenye interview kwa maana hiyo sasa. Lakini bado binti alikuwa na hasira na Woody kwa sababu yeye alikuwa anajua kabisa kuna kitu kinaendelea katikati yao, lakini jamaa amemwacha kwenye mataa. Mabinti tena bwana, ukishamwambia maneno mawili matatu matamu, basi anajua kabisa umeingia kwenye 18 zake. Kumbe mwamba alikuwa hana habari mwanangu, na yeye lengo lake la muhimu lilikuwa ni kufanyaje? Kubadilika tu, kupata mwili wake kudadadeki. Baadaye tunamuona baba yake Nelly anaongea na mwanae Na akati wanaongea hivyo, Nelly akamwambia baba yake kwamba nadhani baba ninampenda sana Wood, ingawa naona yeye ananipotezea. Lakini baba yake akawa amempa surprise pale, akampa gauni jipya alilomnunulia na kumwambia, mwanangu, nimekununulia hili gauni ili uende kwenye party na viatu vikali. Lakini upande wa pili tunaona Wood pamoja na Brianna wamechaguliwa kuwa ndio king and queen wa shule yao bwana. Akati wanajiandaa kuanza kudance, sasa Wood akawa amemuona Nelly akiwa amependeza mbaya. Hajawahi kumuona Nelly akiwa amevaa gauni la namna ile maisha yake yote. Na jamaa akamkimbilia na kuconfess mapenzi aliyokuwa nayo kwake. Na Nelly naye akamwambia hivyo hivyo kwamba bwana, na mimi nilijikuta nimezama, lakini sasa wewe mwamba ukajikuta unarudi tena kwa Brianna. Hilo kitu liliniuma kinyama. Baadaye wakaamua kuondoka shuleni na kwenda karibu na nyumbani kwao kabisa, wakaanza kuchumiana pale bwana. Na baba zao wakiwa kwenye balcony wakawa wanaona watoto wao, wakawa wanakonyezana washua bwana. Washua ni wapuuzi hawa. Wangekuwa wamaza hapa wangesema nyie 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 mnafanya nini hapo? Siku inayofuata Nelly anakutana na mama yake na kumwambia kwamba mama, mimi nitapumzika mwaka mmoja kabla sijaenda kujiunga na chuo kwa sababu kuna vitu nataka nivifanye. Baadaye tunamuona anaingia kwenye gari ya Wood, na wanasepa pamoja. Penzi limeshanoga, limeshakuwa Adam na Eva tayari hawa wajinga. Kama umefika mpaka mwisho wa filamu hii, tafadhali usisahau kulike video hii, lakini pia ninakuomba kwa dhati usubscribe kwenye chaneli yetu na usisahau kubofya alama ya kengele, kwa sababu utakuwa wa kwanza kupewa taarifa pale tu ambapo tunapandisha kazi mpya. Ninawapenda sana sana sana. Nani kama ninyi mashabiki zangu? Ninawakubali kinyama yani.